Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la yuhitu bihamdihi hamid wala yuhsi na'mauhu muhsin wala yuhitu biha rasid an'ama ala khalqihi faja'alahum ma baina mauludin wa walid wa huwa al-ghaniyyu bidhatihi falam yattakhidh sahibatan wala walada walam yakun lahu fima mada walidun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu akramu nabiyyun wa akramu abid sallallahu wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: almalu walbanuna zinatu alhayati ad-dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuwa mali na wana ni pambo la maisha ya dunia na mema yanayobakia ni bora mbele ya Mola kwa malipo na bora kwa matumaini. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya duniani. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ndio mapambo aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mapambo ya dunia. Walbaqiyatu salihat, ama yale mema ambayo yanabakia ni khairun inda rabbika, ni bora zaidi hayo mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo bora zaidi kwa matumaini ya baadaye. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametutanabahisha na jambo hili? Anatunabahisha kwa sababu jambo lolote likishakuitwa ni mapambo linakuwa na utumishi maalumu katika maisha yetu. Utumwa. Ukishasema kwamba hili ni pambo, maana yake huo ni utumwa maalum ulio katika maisha yetu. Sasa tunaishi katika majumba na makazi yetu kwa bishara hizo. Ni matawi hayo ambayo tunalazimikiwa kuhakikisha tupo salama tukikiwa na matawi yetu hayo. Si matawi ambayo yataweza kuanguka na kuleta athari, yasiwe matawi ambayo yanaweza yakaanguka na kuleta athari katika makazi yetu. Watoto ni matunda mioyo na vipande vya maini kama chanzo cha furaha. Ndio watoto walivyosemwa siku zote. Haya ni matunda katika nyoyo zetu. Siku zote watoto ni sawa na vipande vya maini na ni chanzo cha furaha. Hivyo tuangalie kwamba watoto hao au watoto wetu ni matunda ambayo yako chini ya uangalizi wetu, sawa na miti yetu ambavyo ikifanya matunda huwa Chukua muda kuhakikisha matunda yale hayaharibiwi, kuhakikisha matunda yale yatafikiwa na muda ule ambao yanahitaji kuchumwa ili yaweze kutumika kwa faida. Tuangalie kwamba watoto ni dawa ambayo inatulizanisha yale ambayo nyoyo huwa zinasongeka wanapokosekana au wanapokuwa mbali. Lakini pia tujue kama ni hawa hawa watoto ambao wanaangamiza nguvu zetu, lakini kwa sababu wao ndio tegemeo letu, ndio tegemeo letu katika maisha yetu, ndio tegemeo letu katika jamii yetu, ndiyo maumbile yetu, na wao ni sehemu katika maisha yetu ya jamii yanayotufuata. Kwa hivyo ile kuambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto ni katika mapambo ya dunia, ni haya ambayo tunajifaharisha nayo, ni haya ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ndiyo matunda ya ndoa zetu na kutujalia kwa ni vizazi vyema, jambo ambalo huwa tunaliomba tokea pale tunapokuwa katika njia za kuyachuma hayo, kwa kutakiwa tuanze lile tendo la ndoa kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuanza kwa jina lake, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma jannibna shaitana wa jannibna shaitana ma razaqtana. Kwa jina lako ewe Mola mwingi wa rehma kwa viumbe vyako duniani, ni mwingi wa rehma kwa viumbe vyako kesho katika maisha ya akhira. Tunakuomba ewe Mola, jannibna shaitana, tuweke mbali sisi na sheitan katika yale utakaoturuzuku katika kazi hii njema. Wajannibi shaitana ma razaktana, yani utuweke mbali sisi na sheitan asishirikiane nasi katika tendo hili la ndoa. Wajannibi shaitana, na utuweke mbali au uweke mbali na sheitan ma razaktana, yale utakayoturuzuku. Sababu haya ndiyo aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum anna shi'tum, basi yaendeleeni au yaendeeni yale mashamba yenu vile mnavyopenda nyinyi wenyewe. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni kwa ajili ya nafsi zenu. Cha kutangulizwa ni hawa watoto ambao tunawategemea kupatikana katika mazao au ya product hii ya nguo ya tendo la ndoa. Hii ni sasa na production ya aina yoyote ile ya viwandani, lazima outcome yake tutegemee kuwa ni ile ambayo itakuwa na maslahi katika maisha na yale tunayoyahitaji. Ndio tukaambiwa qaddimu lianfusikum, na tangulizeni kwa ajili ya nafsi zenu. Sasa haya mapambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa ya dunia, ni lazima tuone yanakuwa mapambo kweli kwetu sisi. Hayawi mapambo yale ambayo yataleta fitna baina yetu. Lakini pia tukijua kwamba tukiyatenda mema haya, tukiyatenda vizuri malezi ya watoto, Basi tutakaa katika haya yatakayobakia mema. Walbaqiyatu as-salihatu, yale yenye kubakia ambayo ni mema, khairun, ni bora, inda rabbika, kwa Mola wako, thawaban, yatapata malipo makubwa, wa khairun amala, na yatakuwa na ubora katika matumaini. Ndugu zangu Waislamu, utunzaji wa watoto ni wajibu ulio katika shingo zetu. Wajibu wake unasimama kwa kujumuisha haki za makuzi yao, kumtambua Mola wao, na ndiyo iliyowekwa katika sunna. Baada ya kuzaliwa tu akakaribishwa kiumbe huyo kwa kuadhiniwa shikio lake la kulia na ikakimiwa shikio lake la kushoto. Na yote haya yamechukuliwa kwamba baada ya kutoka kiumbe kile, kwa jitihada tulizozifanya pale tulipoichochea mimba, tukaikuza mimba ile kwa furaha, kwa yale yote ambayo yanatakiwa mimba ile ikiwe vizuri, halafu iweze kupatikana uzazi ulio salama. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunawatendea watoto, au Uislamu umehimiza kutendewa watoto tokea pale mwanzo tulipoambiwa tuanze tendo la ndoa kwa kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tangulizo letu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma jannibna shaitana wa jannib shaitana ma razaqtana. Ni kumtanguliza yeye, kumweka mbali shaitani, ili yale yatakayotokea baada ya mimba kutunga yawe salama ndani ya fuko la uzazi wa mwanamke, iwe ni wepesi katika kuibeba kwake, na iwe kitakachopatikana kizaliwe salama na chenye afya njema. Kwa hivyo sisi tunaanza kutekeleza au kuzitunza haki za watoto kabla ya kubeba mimba wake zetu. Hili tunalifanya kabla ya ile dalili tu ya kufuatilia tendo la ndoa, ndio tukatakiwa tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu amrin dhibal, kila jambo jema, la yubda'u fihi bibismillahi fahuwa abtar, ambalo halikuanzwa kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala fahuwa abtar, aqta wa ajzam, maana yake ni qalilul baraka, halina baraka. Kwa hiyo sisi ndio tukatakiwa tulianze hili tendo la ndoa kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu umetangulia tamaduni na desturi yoyote ile ulimwenguni katika mambo yake. Kwa hivyo hili hatukuachilizwa sisi kama wengine wale katika dini zao wanazozitambua wao wenyewe, ambazo hazina mashiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazina mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumepewa dini iliyo kamili kwa utaalamu kamili wa kila jambo letu. Ndio tukaambiwa kwamba tuyaanze kuyatunza maisha ya watoto kabla ya kuzaliwa. Na hayo walisema masahaba watukufu kuambia watoto wao, kama sisi tumekuzaeni kabla ya kuzaliwa kwenu, kwa maana ya kwamba walichaguliwa wa mama zao wakiwa wema watukufu, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, farfudh bidhati din taribat yadaka, chagua mbora wale katika yule utakayemfanya kuwa ni mke wako, mama watoto wako, usije ukaangamia mikono yako. Pale alipokuwa anapendezesha katika hadithi ya kusema tunkahul mar'a biarba'i, Anaolewa mwanamke kwa mambo manne, lakini yeye akasema farfudh bidhati din, ridhikeni, fuatilieni katika wale ambao wana dini zao, mila yao ni Uislamu, wanafuata yale yaliyofundishwa katika Qur'an na wanafuata yale mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isije ikaangamia mikono yenu. Lakini Uislamu unatambua haki hizo wakati wa kubebwa hiyo mimba na baada ya kuzaliwa. Tuna haki za ujumuishi za maadili yao, tunatunza maadili yao, tunawatendea haki zao, na ndiyo tukaambiwa walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutima radhaa, wanyonyesheni watoto kwa muda wa miaka 2 kwa wale ambao wanapenda kunyonyesha. Hii ni haki ya watoto kufanyiwa. Uislamu umeiona baada ya watoto kuzaliwa, wakaeka taratibu ya kunyonyeshwa, ima atanyonyeshwa na mama, na ikiwa kuna namna ambayo inawezekana kunyonyeshwa na mwingine, basi hilo linawezekana, ruhusa imetolewa ya kufanya hivyo. Lakini suala kubwa na la karibu, tumeambiwa watoto wanyonyeshwe ili wafaidike na maziwa ya mama. Jambo hili tutalizungumza katika kipindi maalum katika ule mfululizo wa vipindi vyetu vya upotofu unaofanywa na watu wa uzazi wa mpango, ili tuweze kuonyesha sisi Waislamu namna gani tunafaidika au tumetakiwa kuwanyonyesha watoto ili wapate yale yaliyomo katika virutubisho vya maziwa ya mama. Si kwa vyakula tu, lakini hata kwa maadili. Uislamu uliyaona mbali yale maadili ya mtoto, zile tabia za mtoto zinaathirika kwa yale maziwa ya mama. La ajabu, shehe wangu wakati ananifundisha, Allahumma arhamhu waghfir lahu warhamhu, Sheikh Alawi ibn Umar, katika wanazuoni wakubwa wa Kanambe Pemba, Sheikh Alawi ibn Umar, huyu ni mtoto wa Mufti Umar bin Salim. Yeye aliwahi kuniambia jambo ambalo ukiliona la kuchekesha, lakini ni kwa sababu ya upeo wa elimu aliyokuwa akitufundisha. Alituambia kwamba watoto wa zama za leo wamekuwa kama mang'ombe kwa adabu zao, athari za adabu zao. Munajua sababu yake? Tukaambia bala, tufundishe. Wewe ndiye ambaye unatuchambulia na kutufundisha hayo. Akasema kweli, maziwa wanayonyonyeshwa ya ng'ombe, wataachaje wao kuwa na adabu kama ng'ombe? Yaani watoto wanaathirika na tabia za kinyama kwa sababu maziwa wanayonyonya ni ya wanyama. Unaweza kuona kama haina logic, lakini very logic, very logical, kwamba mtoto anaponyonyeshwa maziwa ya wanyama, si ng'ombe, mbuzi, ngamia, basi ziko athari ambazo wanaathirika nazo katika tabia zao. Kwa hivyo ndio tukasisitizwa watoto wanyonyeshwe maziwa ya wazazi wao, na pale tunapomchagulia mama wa kumnyonyesha tuhakikishe utamaduni na maadili ya yule mama anayemnyonyesha ni mazuri. Usimpeleke mtoto wako kwa mama ambaye hana tabia njema. Fanya vile alivyofanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipelekwa kwa Bibi Amina baada ya kuonekana mama tabia zake ni nzuri, Anaweza kumuathiri vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kumnyonyesha, kwa ule uzuri wa yale maziwa, si kwa uzuri uliotoka, lakini kwa athari ya kile kinachopatikana katika tabia ya maziwa ya mama yanapoingia katika kujenga mwili wa mtoto. Sasa haya sisi ndio ambayo tunajifunza katika dini yetu ya Uislamu, athari ya maziwa ya mama kwa makuzi mazuri ya mtoto. Kwa hivyo sisi tunashughulikia hilo kama ni haki yake, na pia tunashughulikia haki zake za kiuchumi kwa kule kutakiwa tusimamie vema kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu itakayoweza kuwasaidia katika maisha yao. Tutakuja kuyaona hayo katika masimulizi yetu mbalimbali. Lakini tuna haki ambazo tunaelezwa sisi za kuwalinda watoto wetu, tuna haki za kuwashirikisha na kutokuwabagua. Hebu tuangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ana wakafilul yatim, mimi na yule ambaye anamlea na anamtunza yatima, kahataini fil janna, ni sasa na masafa ya vidole hivi viwili katika makaazi tutakayokaa peponi. Yani alipokuwa anaashiria vidole vyake yale masafa, kwa sababu vidole alivifunga kuonyesha kahataini, yani masafa yaliyo baina ya vidole hivi viwili ndio atakavyokuwa na ukaribu katika maisha yao ya peponi. Yote hii ilikuwa ni kuonyesha kwamba Uislamu unakataa taratibu za kuwa na ubaguzi katika malezi ya watoto. Kwa hivyo Uislamu wakati wote umekaa katika kulinda haki za watoto. Alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqtulu auladakum, musiuwe watoto wenu, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kwa kuogopa njaa. Wala taqtulu auladakum min imlaq, musiuwe watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndiyo tunakuruzukuni nyinyi, wa iyyahum, pia tunawapa na wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma. Usiogope wewe kwamba utazaa wangapi, kwamba hao watakuelemea kwa kupeleka shule, watakuelemea kwa mavazi yao, watakuelemea kwa chakula chao. Kila anayekuja tayari anaandikiwa kila la kwake. Baada ya kupulizwa roho, binadamu anaandikiwa riziki zake, anaandikiwa ajali yake, anaandikiwa kila kinachomuhusu katika maisha yake yote ya duniani na yale maisha yake ya akhera. Sasa haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuondosha hofu kwamba tusiue watoto wetu min imlaqin, kwa kuogopa umaskini, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatoa riziki kwetu sisi pamoja na wale watoto. Wala taqtulu auladakum, musiue watoto wenu min imlaqin, kwa kuogopa umaskini, kwa kuogopa njaa na ufakiri. Nahnu narzukukum, sisi tunakuruzukuni nyinyi, wa iyahum, pamoja na wao. Hilo ndilo ambalo anatuambia Mola wetu mtukufu. Kwa hivyo hayo yanaonyesha, ndugu zangu Waislamu, kwamba watoto haki zao zinalindwa katika dini yetu, wala tusihadaike na kupumbazika labda kuona kuna jumuiya na taasisi ambazo zatuhimiza sisi kwamba lazima tuangalie haki za watoto. Bado tunasema hizo jumuiya ndio ambazo zinashughulika kupoteza haki za watoto.
Wanafanya mengi ambayo yanawapotezea watoto mustakbali mzuri kesho, wanaipoteza future yao ya kesho, kwa sababu yale wanayoyaona wao katika fikra zao zile za kawaida hayapimi kuweza kumtunza mtoto katika future nzuri. Hivyo kwa sababu wanafanya kazi katika upeo wa elimu ya kibinadamu, hakuna kile ambacho kinaweza kuleta ukamilifu katika yale ambayo wanayasema. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tuelewe kuwa watoto ni neema iliyo mikononi mwetu, ametupa Mola wetu, ikiwa ndiyo chakula na harufu njema wakati wote. Sheria inatulazimisha kuwalea, kuwatunza na kuwapa haki zao kwa ukamilifu, haki ambazo tunatakiwa kuzisimamia mpaka pale watakapofikia umri wa kujisimamia wao wenyewe. Sisi tunatakiwa tusimamie haki zao mpaka pale watakapoweza kujisimamia wao wenyewe. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alionyesha umuhimu wa kulindwa haki za watoto pale alipomwamrisha yule mama aliyetenda kosa la zinaa kuwa asubiri mpaka pale atakapojifungua. Kisa maarufu ambacho mwanamke aliyetambua ukubwa wa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mzinifu, kwa vile ilivyosemwa kwamba mzinifu ambaye ameolewa apigwe mawe mpaka kufa, na yule ambaye hajaoa alitakiwa kupigwa bakora. Sasa yeye alipoona kwamba adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kama haitatekelezwa hapa duniani hataweza kwenda kuipokea adhabu ile kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuweza kujitakasa. Kwa hivyo alipokwenda kumwambia kwamba mimi nimefanya uchafu huu wa zina, naomba unitakase, alimrejesha kama inavyojulikana katika sheria, mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ndipo alipomwambia nenda kakae ujifungue. Sasa ushahidi umeshakamilika, lakini third part haihusiki, huyu aliyemo tumboni mwako hahusiki na adhabu hiyo. Kwa hivyo nenda kwanza kajifungue, ukimaliza kujifungua utakuja kutekeleza adhabu hiyo. Sasa hili lilionyesha nini? Alionyesha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuilinda haki ya kiumbe aliye ndani ya rahma ya yule mwanamke. Kule Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wala taqtulu auladakum min imlaq, tusioe watoto kwa sababu ya kuogopa njaa. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hatuwezi kutekeleza adhabu wakati tayari kuna kiumbe ndani ya fuko lako la uzazi, yeye hahusiki. Kwa hivyo nenda kwanza lifanywe hilo, halafu ndio utatekelezewa adhabu yako. Haya pia alionyesha utukufu huu wa dini yetu Imamu wetu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alayhi, pale alipokwenda mama au alipokwenda watu kwa mama aliyefariki akawa na kiumbe tumboni, wanatafuta maelekezo wafanye nini. Sasa tusiseme Uislamu wetu una mapungufu kama tunavyojihadaa leo.
Hakuna ultrasound ya kuweza kuangalia kilichomo ndani ya tumbo la mama. Hatuelewi, hatuna microscopes za kutizama mbali tukayaona yaliyoko mbali ya sisi. Hatuna elimu ya kuweza kujua undani wa jambo fulani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yote hayo aliyafunua kwa wale wanazuoni waliomshiba yeye. Na sisi tukimshiba Allah na tukiishiba dini yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufunulia alowafunulia wenzetu, kwa mujibu wa hadithi aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifikia mahala katika daraja ya uchaji, macho yako yatakuwa ni yale ya Mola wako, mikono yako itakuwa ni ile ya Mola wako, na kila kitu chako katika viungo vyako vya hawas zitakuwa ni zile ambazo amekukunjulia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na Imam Shafi'i aliweza kuhukumu jambo hili la mama huyu kwamba apasuliwe, atolewe kwanza kile kilichomo ndani, ndiyo azikwe. Alitunza haki ya mtoto huyo, kwa sababu ingekwenda kuzikwa na mama yake, na yeye hali ya kwamba yuhaida na lile tumbo la mama yake, engepewa madhila ya kuteseka ndani ya rahima mpaka na yeye akafikwa na umauti. Hayo ilikuwa ni maonevu na dhulma ambayo Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alayhi aliweza kuyaokoa hayo. Na ndio wengine wakasema sababu moja ya kuitwa Shafi'i ni hiyo, kwa sababu tayari mwalimu wake alishasema kwamba ende akazikwe hivyo hivyo, hakuna la kufanya. Lakini yeye alipokwenda akawauliza wale watu, sio mbele ya mwalimu wake, alikwenda akawauliza wale watu pembeni, je, mnalionaje lile tumbo la yule mama linatikisika? Wakasema ndio kweli, linapiga piga, linatikisika. Akasema basi kiumbe kilichomo ndani kiko hai hicho, kapasueni mumtoe yule mtoto. So, siku ya masiku akapita kijana yule mbele ya yule mwalimu wake na akafanya yale yale mambo ya utoto, lakini Imamu Shafi'i akamuuliza mwalimu wake, wamjua mtoto huyu? Akaambia hapana. Akaambia huyu ni kile kisa cha yule mama uliyesema ende akazikwe. Akaambia anta Shafi'i yaum alqiyama, wewe ni muombezi wangu kesho yaum alqiyama. Sasa hii ni kuonyesha kwamba wanazuoni wetu walikuwa na macho ya kuona, akili za kufikiri na uwezo mkubwa ambao sisi hatuutarajii kutokea tena katika zama zetu hizi za leo. Walilinda haki za watoto. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliilinda haki hiyo kama kisa hicho kinapoonyesha, na yeye Imamu Shafi'i alilifanya hivyo hivyo katika kulinda haki ya mtoto huyo. Kwa hivyo hii ni dini yetu iliyokamilika, ni dini yetu ambayo tunatakiwa na tunahusiwa tuhakikishe kwamba tunaisoma na tunaangalia yale yaliyomo na tunayafanyia kazi. Tusione kwamba kuna watu wanatuhubiria kwamba wao ndio wanaotutaka sisi tulee watoto wetu katika njia zile ambazo sizo. Tulee watoto wetu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ili iwe ni faida kwao na faida kwetu.
Hilo ndilo ambalo litatufaa katika kuona tunatekeleza sisi haki za watoto. Ahbabil kiram, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kulinda haki za watoto amekuwa akifundisha, amekuwa akihusia wakati wote kuzingatia maslahi ya watoto hao mpaka nyakati za kuwatakia dua. Yani mpaka ametufundisha iwe tunawatakia dua watoto wetu, biqaulihi la tad'u ala anfusikum, musiombe kwa nafsi zenu, wala tad'u ala auladikum, wala musiombe kwa watoto wenu, wala tad'u ala amwalikum, wala musiombe kwa mali zenu jambo baya. La tuwafaqu min Allahi sa'atun yus'alu fiha ataan fayustajabu lakum, mnaweza mkaomba jambo baya ikawafiki dua saa ya kujibiwa na Allah akalijibu jambo hilo, ikawa sasa ni mashaka juu yenu. Hebu angalieni, tunakatazwa tusijiombee mabaya sisi wenyewe. Usikae tu ukaona kwamba umefikwa na jambo sasa ukaona kwamba wewe ujiombee bora mimi hapana, sio hakuna bora mimi nifikwe na hapana. Wala usiyafanye hayo kwa watoto wako, ukamlaani mbwa we, ukamtukana kwa matusi ya laana na kumwapiza. Hapana, umekatazwa hayo. Wala usiiombee mali yako mabaya, isije ikawafiki ile saa unayosema Mola wangu jaalia kadhaa katika jambo kadhaa, ikawa ndiyo saatul ijaba. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sheria ya dini yetu ya Kiislamu inakwenda mbali sana katika haki za watoto, inakwenda mbali sana katika haki za binadamu, inakwenda mbali sana hata katika haki za wanyama. Hebu tizama sallallahu alaihi wasallam aliposema kwa yule ambaye alikichukua kifaranga akawa anakitesa, aliamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kurejeshwa vifaranga vya ndege kwa kusema aliyechukua vifaranga vya ndege huyu avirejeshe. Amara man akhadha firanj ta'ir an yaruddaha wa qala man fajiha hadhihi biwaladiha, yule ambaye amevichukua amemtenganisha ndege huyu na vifaranga vyake avirejeshe. Pale alipomuona mama yule anahangaika, yule ndege anahangaika kuvitafuta vifaranga vyake, akaamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam avirejeshe mtu yule aliyevichukua vile vifaranga. Ndiyo akakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatenganisha baina ya kondoo na mwanawe. Asimtenganishe mtu kondoo na mwanawe. Naha anitafriq baina shati wa waladiha. Hasa hebu iangalieni dini yetu, mafunzo mema yaliyomo katika dini yetu. Ni dini ya aina gani ambayo inafundisha mafundisho kama haya? Ndugu zangu katika Uislamu, ni dini gani ambayo tunakuta vitu hivi vinasimamiwa, vinaelezwa Katika hali ya huruma, kwa kuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule kondoo anahangaika wakati wa kutaka kumnyonyesha mtoto wake, anapata maumivu katika yale matiti yake kwa sababu hayakamuliwi maziwa na yule mtoto. Anahangaika kuona yule, baada ya kuhangaika na uzazi ule kwa muda ndani ya tumbo lake, sasa kizazi chake hakioni. Akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba arejeshwe, asitenganishwe yule kondoo na watoto wake, na vile vifaranga virejeshwe kwa mwenyewe. Yote haya ni mambo matukufu ambayo yanaonyeshwa katika dini yetu. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kimbilio kubwa la watoto ambao wazazi wao wamefariki, kama hadithi tulivyokuwa tumeitaja hiyo. Alikuwa akipenda waumini wawalee watoto ambao wazazi wao wametangulia katika haki, na alikuwa akiwaahidi ujira mkubwa mno kuwafanyia wema watoto ambao wazazi wao wametangulia. Amewaahidi watu wenye kufanya hivyo ujira mkubwa mno, biqaulihi man ala jariyataini, yule ambaye atalea mayatima wawili, dakhala ana wa huwa aljanna kahataini, ataingia yeye na mimi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano wa vidole hivi viwili. Wa ashara biasbi'aihi, akaashiria kwa vile vidole vyake viwili, kama alivyosema katika hadithi nyingine, ana wakafilul yatim fil janna kahataini, mimi na yule mwenye kulea yatima ni mfano wa vidole hivi, masafa ya vidole hivi viwili. Kwa hivyo hii ni kuonyesha katika dini yetu kwamba kuna desturi na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo alitutaka sisi tuweze kuwapa watoto, kuwashughulikia watoto, tuweze kuwalea watoto wetu pamoja na wale ambao wazazi wao wametangulia. Ni desturi na tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa akipenda kucheza na watoto, kuwafanyia mizaha, kula pamoja nao, kuwabusu na kuwapangusa vichwa vyao kwa tabasamu na furaha, na kuchelewa kuhudhuria swala zake pale anapomsikia mtoto analia. Hebu angalia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiweza kuchelewesha swala pale anapomsikia mtoto analia. Kiongozi gani ambaye anaweza kushughulishwa na hili? Kiongozi gani katika jamii na taifa ambaye atapita kuona watoto wanalia akaona kwamba yeye aache safari zake ende kwanza akashughulike yule mtoto kwa sababu gani analia? Sasa dini yetu haya ndiyo ambayo unayazungumza, kuweza kucheza na watoto, kuweza kufanya mizaha na watoto, kukaa kula pamoja nao, kuweza kuwabusu watoto, kupangusa vichwa vyao. Yote hii ni kuweza kupelekea furaha, kuwafanyia watoto furaha. Na ndiyo pale watoto wanapokuwa kwanza hawajapata au mama zao wana shughuli maalum, basi sisi tunayo ruksa ya kuchelewesha sala ili mtoto yule asidhikike kwa kilio au akaja ikaingia katika hatari nyingine aina yoyote ile. Kana alayhi salatu wassalam yusalli wa huwa hamilu Umama ibnata binti Zainab. Alikuwa Bwana Mtume sallam akisali hali kwamba amembeba Umama mtoto Wa binti yake Zainab radhiallahu anhuma, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Wayusalli, na alikuwa anasali wakati mwingine, wa hamilul Hasan ibnata Fatima, alikuwa amembeba Hasan mtoto wa Fatima radhiallahu anhuma. Wa hina sajada, na pale ambapo alisujudu, farakiba al-Hasan ala dhahrihi, yule Hasan alipanda juu ya mgongo wake. Atala liajli sujud, pale alipokuwa Hasan radhiallahu anhu amepanda juu ya mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilirefuka sijda ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hina suila an dhalika, akaulizwa na masahaba baada ya kumaliza sala, akasema inna ibni hadha irtahalani, hakika mtoto wangu huyu amekaa juu ya mgongo. Irtahalani, amekaa juu ya mgongo, amehamia juu ya mgongo wake. Irtahala maana ametoka katika makazi yake akahamia pale juu ya mgongo wake. Akaona tabu, akasema naona tabu kumwaharakisha mpaka amalize haja yake. Akasema hivyo sallallahu alaihi wasallam, niliona tabu, fakarihtu an ajilahu, niliona tabu kufanya haraka mimi kumharakisha yeye. An ajilahu maana kumharakisha lazima aondoke, hata yakdhi hajatahu, mpaka pale ambapo atakidhi haja yake. Sasa hili alilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha namna ya mapenzi yake kwa watoto. Watukufu wa Uislamu, haki za watoto zinatakiwa kutunzwa na kusimamiwa vyema ili mustakbal wao, future yao iwe vile inavyotarajiwa na Uislamu. Nafsi zao zikuwe zikiwa hazina chuki, akili zao zikuwe zikiimarika katika kutafuta njia za maendeleo, na wapate utulivu katika nyoyo zao, wakiotesha mapenzi na ukakasi wa familia zao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunasimama kwa leo na nukta hiyo tuliyofungia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaendelea kwa kipindi kingine kuweza kuchambua na mafundisho yetu yanasemaje juu ya kusimamia haki za watoto. Rabbana taqabbal minna wa yassir lana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur uyubana wayassir umurana waballighna fima yurdika amalana. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidihim wa dhurriyyatihim innaka sami'ud du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.